Nianze leo na kitu kimoja. Kuna poem moja nishasoma. Kuna jamaa alisema, "If is to die, let's all die but not like hogs." Ili poem nilivyolisoma mimi, nilivyoelewa kwa uelewa wangu mdogo, ni kwamba alichokuwa anamaanisha ni kile kipindi cha ukoloni, kwamba mtu bora ufe ukiwa unaonyesha wale wa koloni kwamba hichi kitu ninachokipigania, napigania uhai wangu, napigania kuwa huru regardless kwamba ninapoenda kwako najua utaniua, lakini niue ukiwa unajua kabisa mimi sitaki kuwa mtumwa, lakini nisiishi kama mtumwa, kama nimekubaliana na utumwa wakati mimi hicho kitu sikitaki. Sasa narudi kwenye nchi yetu sasa hivi Tanzania, kwa statistiki ambazo mimi nimefanya, sio kwamba wananchi wa Tanzania hawataki katiba mpya na sio kwamba wananchi wa Tanzania hawaelewi kwamba wanaibiwa, lakini utayari wa wananchi kupigania haki yao ndo umekuwa mdogo, kwa sababu ukianza kufuatilia statistiki kwa mimi ninachofuatilia, kwa mfano ukiangalia nyimbo tu, kwa mfano hata ukiangalia nyimbo za Roma, tunasema vijana wanapenda nyimbo sijui za mapenzi nini. Angalia nyimbo za Roma ambazo anaimba harakati, akiimba harakati, kesho utakuta kila kijana anaimba, kila mtu anafanya nini. Lakini akisikia hivyo, mwambie mtu hebu njoo tuongee, hii kaimba hivi, ataanza kukuambia mimi naogopa kitu hichi, naogopa kitu hichi. Kwa hiyo issue ambayo mimi nilikuwa nataka nitoe leo ni kwamba utayari sisi tujitahidi kuambia watu na kuwaeleza watu haki yao ni price gani inatakiwa mtu uilipe unapopigania haki yako. Usikae tu kama mjinga kwamba mimi nikae nchi inavyoelekea huko, ngoja mimi nikae tu nitulie, nitulie bwana, nikae tu yani kama niwe mtumwa, ngoma iende, lakini hakikisha kitu ambacho unapigania kiwe kitu cha muhimu na kitu ambacho kinakuwa kina manufaa kwako baadaye. Mimi nimemsikia Mwambukusi kuna kitu aliongea cha maana sana. Akasema hii nchi inatakiwa kwanza sheria, inatakiwa watu wapewe elimu ya sheria. Tulishauri bunge, lakini kitu chenye nguvu sana, yani kitu chenye nguvu sana ambacho kinaweza kikawasumbua watawala wakabadilisha sheria wakafanya nini, ni wananchi, nguvu ya umma. Hiyo nguvu ya umma unaitoa wapi? Angalia trend ya nchi yetu sasa hivi Tanzania, mtu ana feel comfortable masaa 24 akae anaongelea Chadema, anaongelea Chama, anaongelea Chama na Pacome, nani yuko vizuri. Mtu ana feel comfortable akiwa Kariakoo pale mbele, akae aseme rais wa Yanga ni mjinga mpumbavu. Kwa sababu gani? Kuna kashairi kamoja nikasoma, anasema fighting is flares of an empty plate, kwamba Watanzania sasa hivi sehemu ya Watanzania wengi tunapiganiana na nzi kwenye plate ambayo iko empty. Hatuko tayari kwenda kupiganiana na nyuki ambayo nyuki naye kuuma, ila uhakikishe kitu ambacho asali. Watanzania wengi hicho kitu hawataki, yani wenyewe wanataka tu nzi akipita kwenye nandi, ukisukuma mkono hivi anakimbia. Hao ndo watu wanataka watu wengi. Kwa hiyo nguvu kubwa ambayo mi naona inatakiwa tuifanye kama taifa, yani nguvu kubwa wanaharakati, nguvu kubwa kama taifa inatakiwa tukae kuwaelimisha watu kwanza, watu wajue haki zao ni nini, serikali inaweza kuwafanyia nini. Bwana, serikali inasema ajira hamna. Hebu brother, sasa hivi wametoa ripoti ya CAG sasa hivi, angalia kiasi cha hela kilichopotea. Hichi kiasi cha hela wangeajiri watu, wewe wangeajiri watu, watasema ajira hamna. Vijana wengi, mtu nimemaliza chuo mimi sasa hivi niko mtaani, unaniambia niuze socks. Je, mimi nilisomea kuuza socks? Usichague kazi. Je brother, sisi tulipokuja kusomea chuo hatukusomea kazi yoyote. Kwanza walikwambia chagua selection, unasomea kitu fulani, unasomea specifically ile kazi. Wakikwambia ajira hamna, jaji kwamba hawa viongozi wakija na magari wanatumia mafuta kiasi gani? Kwa nini wewe mwananchi usilalamike wa kutengenezee mianya ya ajira? Lakini hivyo vitu Watanzania wengi hawataki, hawajui. Hawajui kwa sababu gani? Mtu hajui haki yako. Kama hujui haki yako, ni rahisi mtu yoyote kuja kutawala. Mimi nakupa mfano mwingine ni kwamba unakuja kuona wewe, kwa mfano mimi, mtu kama mtu anakuja kuniibia mimi, mtu anakuja anakuibia leo nguo, unaamka wewe unaangalia nguo unaona haipo, unaona fresh tu. Kesho anapita anakuibia, unamwangalia tu, kesho kutwa Nyumba yako itageuka kuwa shamba la bibi. Lakini leo akipita akikuibia, ukapiga ukasema sitaki kukuona hivi, kesho hata akute nguo umeacha nje, hawezi akakuibia. Lakini mfumo wa viongozi wetu, kwa nini watu wanaendelea kuiba, wanaendelea kuiba? Mtu leo anakuibia hela. Wananchi utakuta mtaani wanasema sekta fulani wamepoteza kitu fulani. Mtaani watu wanaongea kama stori ya kuchekesha, jamaa amepiga hela, amepiga hela. Lakini wakisikia bwana Chama ameenda Yanga, hao ndio utakuta watu wanalyze viongozi wa Simba wajinga, sijui nini, wamemwachia Chama. Kwa sababu gani? Watu hawajapewa elimu, hawajapewa ile morali ya kujua kitu gani ni cha thamani. Wewe blaza, Chama anakuletea chakula mezani, serikali inaweza kufanyia kitu hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo tunaposema tunamhitaji Mwambukisi, tunahitaji sio Mwambukisi tu, tunahitaji kila mtu mwenye uelewa wa kujua serikali inaweza kufanya nini. Kwa kumalizia, nilikuwa nasema kwamba tukipata mtu kama Mwambukisi, sio Mwambukisi tu akipita basi sisi tumwachie yeye, inatakiwa watu wote tujiunge kuambia vijana, tujiunge kuambia wazee, tujiunge kuambia kila mtu kwamba serikali ina umuhimu gani, sheria ina umuhimu gani, katiba ina umuhimu gani. Tukibadilisha vitu kama hivi, wewe kama wewe inatakiwa upiganie kiasi gani ili swala libadilike. Wape mifano kwamba ishu ya mkataba wa bandari bunge liliridhia, ambao sisi wabunge tuliwachagua ili waseme, watusemee sisi, lakini wenyewe wiki moja wakawa wameridhia. Lakini serikali ilipoona wananchi wamelaizi, kila mwananchi anaongelea hilo swala, ikabidi watulie kwanza, waanze kuwabembeleza kwanza wananchi, onekane nyie mmekubali ndio ipitishe, kwamba kila mwananchi anatakiwa ajue mchango wake, kila mwananchi ajue mchango wake katika nchi, ajue kwamba serikali ina haki ya kumfanyia yeye nini.